Watu zaidi ya 180,000 wamepoteza makazi yao nchini Somalia kutokana na mafuriko mabaya yanayoukumba mkoa wa Hiran katikati mwa nchi hiyo ya upembe wa Afrika. Shirika la Umoja Mataifa la kuratibu msaada wa kibinadamu OCHA limesema katika ripoti yake kuwa mashamba na barabara vimesombwa na mafuriko hayo kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kwa majuma kadhaa. Hakuna taarifa za uhakika kuhusu idadi ya watu waliouawa na mafuriko hayo, lakini mfanyakazi wa Hilali Nyekundu amesema kuwa wameziopoa maiti kadhaa.
Tangu jana tunafanya shughuli za uokozi na hadi sasa tumeweza kupata miili ya watu watano. Tumejaribu kila tuwezalo na tutaendelea kutafuta maiti nyingine.
Katika mkoa wa Hiran ulioathirika zaidi, boti iliyokuwa ikiwasafirisha maafisa wa baraza la mkoa ilizama Jumatatu wiki hii. Maafisa hao walikuwa njiani kwenda kuwatembelea watu waliopoteza makazi yao. 7 miongoni mwa wasafiri wa boti hiyo walizama na wengine ambao idadi yao bado haijabainishwa hawajulikani waliko.